Kwa sababu bila amani na utulivu haya yote tunayofanya yasingeweza kufanyika. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana, asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadi laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa khataman nabiyyin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ama ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuongezea kutaka ziada ya rehema juu ya kipenzi chetu, juu ya kiongozi wetu, juu ya mjumbe wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nirejee na mimi kusema hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mengine inshallah. Nami kama alivyosema mjomba wangu, mimi huku Migulani si mgeni. Kwa wale wasiofahamu, kuna mzee wetu mmoja alikuwa anaitwa ni Haji Koshani pale Mwera pale. Yule mimi ni mjomba wangu, mama yangu mimi na yeye baba mmoja mama mmoja. Lakini pia mjomba huyu ni mjomba wangu. Mjomba makamu mzee amekuja kuoa huku na mimi ni mjomba wangu. Kwa hiyo mimi hapa niko nyumbani, lakini zaidi na kipenzi changu ndio wenzangu. Kwa hiyo tuko naye pamoja. Mimi nikuombeni inshallah, na mimi tarehe 31 Mungu akijalia afya njema, mashehe nitawapokea inshallah. Hakuna cha kukulipeni, Mungu atawalipeni. Kuna watu wanakuwa majaji wa mpira, lakini nyinyi majaji wa dini yetu na kuna Qur'ani na ndio nguzo yetu. Mwenyezi Mungu inshallah mtakwenda kupata malipo yenu huko mnakokwenda. Kikubwa tumpe ushirikiano kiongozi wetu, Mungu ampe baraka aweze kuyafanya haya na mengine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nipe vyuo huko sipate 100,000, lakini nashukuru mwaka huu tumepata watu wa kwetu inshallah, alhamdulillah. Na vijana tunashukuru wamekwenda uzuri na kila kitu wameelewa. Kwa hiyo tunaomba walimu nao vile vile wajitahidi, wajitahidi kama hivyo hukumu na nini vile vile walimu waweze kujitahidi, kwa sababu hukumu kidogo tunaziona, ingawa sisi hatujui kusoma, lakini tunaona zimekuwa nyuma sana. Kwa hiyo hukumu zile wajitahidi walimu wanafunzi waweze kuwapa hukumu. Na siku zaidi sitazaidishi.